Nataka tuzungumze kuhusiana na swala la usalama ama elimu ya hedhi, na kubwa zaidi tunataka kujua ni kwa namna gani elimu ya hedhi inaeleweka kwa hivi sasa kwa mabinti hawa, na tunajua ziko changamoto nyingi hasa kwa dada zetu hawa kuhusiana na swala la hedhi, lakini leo watatuambia hizo changamoto, lakini pia na mapendekezo yao ni kwa namna gani ambavyo wao hadi hivi sasa wanakabiliana hiyo hali. Habari yako bwana?
Salama.
Shwari kabisa. Hebu tuambie, elimu juu ya swala la hedhi iko mnaielewa vizuri?
Kuna makundi tofauti, kuna wengine wanaielewa, wengine bado hawajaelewa. Kwa maana kwamba walioielewa, kwanza hedhi salama, kuna matumizi mawili. Naweza kusema kuna matumizi mtu tunatumia taulo za kike na wengine tushazoea tunaziita ped. Lakini ili iwe salama, elimu hii iwafikie watu wote. Nadhani kuna wengine ambao wameshaielewa ni salama kwa kampeni mnayoendelea kuifanya East Africa Television imewavumbua watu wengine akili, kwa sababu kwanza tunapotumia zile taulo tunatunza mazingira safi, haswa mashuleni. Mashuleni wanasoma wanafunzi wadogo zetu, na sisi pia tumesoma kwamba tunaishi pale shuleni. Kwa hiyo tukiweza kutumia hizi pedi za kawaida, hata kutunza mazingira kuwa katika hali ya usalama na masafi inakuwa ni ngumu sana. Lakini tukitumia hizi taulo za kike, hizi taulo za kawaida, mtu anaweza akafua, akanika, kesho yake akatumia. Kwa hiyo inaweza ikawa hedhi salama pia na usafi wa mazingira na usafi wetu pia binafsi, pia hata kwa magonjwa ya kawaida ya magonjwa ya sehemu za siri yanaweza yasiwepo kabisa.
Anazungumza hivyo, lakini pia tunataka kufahamu upatikanaji wa hizo pedi ni wa kiwango gani, ni rahisi kwa namna gani?
Upatikanaji kweli changamoto. Kwa hiyo kikubwa nyie tuhamasisheni tu.
Na kwa mfano ukitaka kupata pedi, hizo taulo za kike, unatumia njia gani kupata?
Nanunua.
Unapata wapi pesa?
Kwa kama hivi tunafanya kazi, tunatafuta pesa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kazi unayefanya siku zote ni kwa ajili ya kununua taulo ya kike tu?
Hapana. Na matumizi mengine binafsi, sio kwa ajili ya taulo.
Aha. Wazazi wanashiriki kukupa taulo za kike hasa wewe kama mtoto wa kike kwa sasa?
Kwa sasa hawawezi.
Kwa nini?
Najitegemea mimi sasa hivi.
Na unaposema unajitegemea, manake swala kama hili ni nyeti muhimu, na usipokuwa karibu na wazazi wako ni changamoto. Labda una mtu ambaye anakusaidia hilo? Naam, anazungumza hivyo kwamba usaidizi na haya maisha ni muhimu kusaidizana, lakini swala la hedhi ni muhimu, lakini kubwa zaidi tunataka kufahamu elimu juu ya swala la hedhi inaeleweka kwa mabinti. Nini kifanyike kwa wadau wa maendeleo, lakini pia serikali kwa ujumla, hasa kwa elimu juu ya swala hili la hedhi?
Na kitu cha kufanya ni kuhamasisha haswa wasichana wadogo ambao wanaanza kuingia kwenye hedhi. Kampeni ziendelee, waweze kuwatoa hofu kwamba ni swala la kawaida, kwa hiyo wasiweze kuona aibu kuambia watu wao wa karibu. Kwa hiyo wawatoe hofu. Mtu anaweza kawa na wasiwasi kwamba labda ni kitu cha kuogofya labda. Kwa hiyo hizi kampeni zinavyoendelea na huwa wakutanisha makundi makundi kwa wasichana wadogo, wakati na wakubwa, kwa wanapeana uzoefu kwamba hii hedhi ni kawaida kwa msichana anayepevuka na mwanamke mkubwa hadi pale watakapokuwa wazee. Kwa hiyo kampeni iendelee kwa taasisi zilizoteuliwa kufanya kampeni, kwa hiyo wasichoke.
Na kawaida elimu hii wewe unaiona hasa katika maeneo gani? Shuleni ama tu ni kwa hizi taasisi zisizokuwa za kiserikali?
Zote. Haswa hawa wahusika zaidi tunawapata sasa shuleni.
Shuleni.
Ndio.
Na huko shuleni walimu wako tayari, mnaona hiyo elimu inayotolewa ni sahihi huko shuleni na kuna mitaala ya swala hili la hedhi?
Sijui kama kuna mitaala ya hedhi, lakini pia kwa sababu kuna walimu pale na wenyewe ni wanadada, nadhani pia hata walimu pia wangeanza kuhamasishwa kwanza. Kwa hiyo kampeni kama inaendelea mashuleni ianze kwa walimu. Kwanza walimu wawafanye wanafunzi au wale wasichana wadogo hata pia wa kiume. Pale elimu inapotolewa isitolewe tu kwa kundi maalum kwa wasichana wa kike tu au kwa wanafunzi wa kike tu, waite wote hata wa kiume. Maana hedhi inaweza ikamtokea msichana akiwa darasani. Kama walimu hawajachukua jukumu, maana walimu ndo wanajua tabia za wanafunzi. Kwa hiyo waanzie kufundisha walimu ili walimu pia waweze kuwasaidia kufikisha ujumbe kwa wanafunzi hata wa kiume, kwamba kwa mwingine anaweza akapata hiyo hedhi pasipo kujua, lakini mwanafunzi akawa wa kwanza kumuona wa kiume, je, yeye atalichukuliaje? Kwa hiyo inabidi hata wa kiume pia wakati wanapewa elimu pia na wa kiume walifahamu hilo, wanaweza wakawasaidia dada zao, wadogo zao wakiwepo katika mazingira kama hayo ya shule au nyumbani.
Nazungumzia kuhusu swala la hedhi salama na niko na mabinti hapa dada zangu ambao kwa pamoja tutazungumza kwa dakika chache kuhusiana na kile ambacho leo hii tunakizungumza, na kubwa zaidi ni swala la hedhi salama. Je, nani mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba mabinti hao wanakuwa na taulo za kike? Wanatafuta wao pesa ndipo waweze kuweza kujistiri au labda nini kinatokea kwa wao? Bwana, habari yako?
Salama.
Unafahamu maana ya hedhi salama? Tuanze na majina yako.
Naitwa Rehema,
Rema nani?
Rehema Makundi. Hedhi salama kwa upande wangu nafahamu kwamba ni ile hedhi, kuna wale ambao unakosa jinsi ya nani matumizi, unajua kuna kununua pedi nini vile vya kutumia, lakini pia kuna wale ambao hawatumii vile vifaa, wanakuwa wanatumia vingine, inakuwa inaleta pia magonjwa.
Na tunapozungumzia hedhi salama ni pale utakapokuwa umetumia taulo hizo kwa uhakika, sio?
Ndio.
Na kwa wale ambao hawatapata hivyo vifaa, unadhani wako salama?
Hapana, hawako salama.
Aha. Na kama hali ni hiyo, mara nyingi wao wanatumia njia gani kuhakikisha kwamba wanabaki kuwa salama?
Wanaweza wakatumia labda vitambaa.
Kwako wewe huwa unafanyaje?
Kwangu mimi kama nikikosa kutumia taulo labda huwa natumia labda kuna njia nyingine tunatumia labda kuweka vitambaa.
Na ni salama?
Ya, sio salama sana lakini ili kujisitiri zaidi.
Na kama hukupata kujistiri, maana yake unapata changamoto, sio?
Ndio.
Hali yako bwana?
Salama.
Shwari kabisa. Jina lako?
Naitwa Diana.
Diana, hebu tuambie, ni nani anaye kuwezesha kupata taulo za kike?
Kwa sasa najitegemea. Ila kipindi nilipovunja ungo ni wazazi.
Wazazi. Ni kweli kwamba wazazi wamekuwa mstari wa mbele na wako karibu na wewe au na hata mabinti wengine kutoa msaada kwa watoto wao wa kike siku zote?
Kabisa, wazazi wangu mimi ndio waliokuwa wa kwanza kunisaidia.
Aha, vipi kwa majirani zako? Sababu najua wakati mwingine hata rafiki zako wanaweza wakawa na au wamekuwa na changamoto za hapa na pale.
Saa nyingine kwa mabinti wengine inakuwa changamoto, kwa sababu unakuta mwingine anapovunja ungo anaogopa kusema, anachukua kitu ambacho sio sahihi. Saa nyingine ndio hivyo unakuta mtu anachukua kitambaa hivi vitenge vilivyochoka, binti anakichana anatumia. Sasa kila ukitumia unatakiwa ufue vizuri afu upige pasi. Sasa unakuta mwingine hapigi pasi, anafua, akimaliza anatumia. Sasa ile sio salama,
Aha, sasa swali langu la msingi, elimu ya hedhi salama inaeleweka kwa mabinti wa kike na jamii kwa ujumla?
haieleweki vizuri. Inatakiwa elimu zaidi.
Elimu zaidi. Na swali langu, elimu juu ya hedhi salama inaeleweka kwa mabinti na hasa kwa jamii kwa ujumla?
Bado haijanani vizuri, haieleweki, bado kuna ambao hawana uelewa zaidi.
Na nini kifanyike?
Elimu itolewe mashuleni kwa wazazi pia ili binti wale watoto wanapofikia ile hatua wazazi waone umuhimu wa kuwasaidia ili wasipate changamoto kwenye hayo mambo.
Ni machache ambayo tumepata kutoka kwa dada zangu hapa. Kubwa zaidi ni kutaka kujua elimu juu ya hedhi salama inaeleweka hivi sasa. Kwa upande wa Manyara hapa Babati hatuna la ziada. Samson Charles, endelea na kipindi. Umesikia hiki ambacho tumepata kuzungumza. Bila shaka wachambuzi wetu wataendelea kulizungumza kwa kina ili mamlaka husika ziweze kusaidia kwa hatua inayofuata. Jina langu naitwa Mohamed Chumvi. Endelea kufuatilia vipindi hivi ambavyo vinaendelea kuwasilishwa hapa EATV.